Kwanza kabisa ningependa kutumia nafasi hii kuwapongeza viongozi kuona kuna haja ya kuweza kufanya shughuli kama hii. Kiongozi lazima apate elimu, ajue anaongoza nini. Na uongozi ni elimu. Na uongozi ni hatua. Uongozi una mambo mengi. Bila kushirikishana kwa pamoja na kuweza kupata elimu ya wapi tunataka kwenda, mnaweza mkawa mnaongoza vitu ambavyo hata hamjui mnaongoza kitu gani. Kwa hiyo viongozi ile nawapongeza sana, nimeona mbali na hongereni sana wajumbe wote kushiriki. Ndugu zangu, mimi nilikuwa naomba tu jambo moja kubwa sana ambalo tutakuwa mlizingatia, ambapo pia najua mnalizingatia hapa, tunakumbushana. Kiongozi lazima wewe mwajibikaji. Lazima wewe unawajibika, unajua kwamba watu unaoongoza wanataka nini, kwa wakati gani na wapi nipite ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunakumbushana tu kwamba ule uwajibikaji ambao mko nao muendeleze. Sambamba na hilo, kiongozi lazima wewe una maono. Unawaza, unalala, unaamka unasema ili niwe kiongozi ambaye nitaacha alama kwenye chama changu au shirikisho langu au klabu yangu. Nifanye kipi ambacho waliopita hawakufanya? Watanzania wengi tunajivunia kuona kuwa tuna timu za watu wenye ulemavu ambao zinafanya vizuri kuliko hata ambao hawana ulemavu. Hongereni sana kwa hilo. Siwezi kuzungumza ni timu gani kwa sababu zinajulikana. Mmetuletea heshima kweli kweli. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake hapa duniani. Kila mtu amemleta hapa duniani kufanya jambo ambalo anaamini kabisa dunia itaitambua kwamba yeye yupo. Kwa hiyo ninapenda kuwapa moyo na kuwasisitiza tuendelee kushirikiana na watu wengine kuhakikisha kwamba tunaliheshimisha taifa letu kupitia michezo ya watu wenye ulemavu. Lakini jambo lingine ni uhalali wenu na uhai wenu kama viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu. Ili uwe halali na unatambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima uwe umesajiliwa, hilo najua hilo umelifanya. Lakini jambo lingine, uhai wako. Uhai wenu wenyewe ni kulipa ada. Je, vyama vyenu kule chini vinalipa ada? Ada ya mwaka wao mnalipa? Kama mlikuwa mmejisahau, basi tunakumbushana leo. Lipeni zile ada za mwaka ili muendelee kuwa halali na mnatambulika kisheria. Hakikisheni tunawatambua kwa kufata uhalali ambao mnaopata kisheria, ili na sisi hata tunapowasaidia tuwe tuna hoja za kujibu kisheria. Lakini jambo lingine, kuweni wawazi. Mnapokuwa mnafanya matukio yenu, mashindano mbalimbali, naomba uwazi uwepo na uwazi kwenye chama chenu upo. Mimi najua, mimi ninachokisema hapa nakumbusha tu. Tunakumbushana, lakini yote ninayozungumza mnayafanya. Jambo lingine ni ushirikiano. Nimeona hapa kuna kocha wa riadha, ndugu yangu Mgunda, mzee wa basketball. Hongera sana. Hebu tuwapongezeni hao waliokuja kushirikiana na nyinyi. Kuna watu wengine ambao hawana ulemavu wanafikiri kwamba masuala ya watu wenye ulemavu ni ya kwao peke yao. Hapana, sisi wote ni kitu hiki kimoja, tunategemeana. Baraza la Michezo la Taifa BMT sio mwisho wetu leo kuwasaidia. Tutawasaidia mpaka ukamilifu wa dohari. Kuanzia leo kwenye hii kozi mpaka kesho kutwa mtakapokuwa kule viwanjani mnahitimisha, Baraza la Michezo litakuwa pamoja nanyi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza kushirikiana na wadau mbalimbali kuendeleza michezo. Ninajua na nyinyi pia kuna watu ambao mmewafesi kuomba msaada kwa ajili ya kupeleka timu, kuweka kambi na maandalizi mengine. Sasa msitufiche, tuambieni tumemwomba huyu na huyu katujibu nini. La mwisho kabisa niwasisitize utawala wa kufuata sheria. Kama katiba zenu zinasema mikutano ifanyike, fanyeni mikutano. Kama katiba zenu zinasema muwe mnaandika ripoti baada ya miezi mingapi ya mapato na matumizi na masuala mengine yote, tuleteni. Na natangaza rasmi kwamba semina hii nimeifungua rasmi. Asante.